Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni adabu ya tatu au ni haki ya tatu ya mu'min kumfanyia mnyama, nayo irahatuha inda dhabhiha, kumstarehesha mnyama wa zama za kumchinja, lazima umstareheshe, umpe raha, au katliha, au wakati wa kumuua, yani usiue kikatili, na kama kumchinja umchinje kwa kufuata maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambayo nimekwisha kupata kuyazungumza katika mlolongo wa mada zetu hizi, hasa wakati ule wa udhiya. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, inna Allaha kataba liihsana ala kulli shay, hakika Mwenyezi Mungu ameandika ihsani juu ya kila kitu. Kila kitu Allah kaandika juu yake ihsani, yani kifanyiwe wema. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, pindipo mnapoua basi uweni kwa uzuri wa ihsani. Inaweza ikawa imewajibika mnyama wawe, basi auliwe kwa ihsani. Wa idha dhabahtum, na pindipo mnapochinja, fa ahsinu dhibha, fanyeni uzuri kile kichinjo, mchinje kwa uzuri, fuateni maelekezo yake Bwana mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mchinje uzuri. Waliyurih ahadukum dhabihata, na amstareheshe mmoja wenu kile kichinjo chake, akistareheshe, akipe raha. Uchinje kisu unapokiweka kwenye koromelo basi, au koromeo, unaweka kisu kile kikiwa kikali, kama inavyosema kipengele cha mwisho cha hadithi hii, waliyuhidda shufratahu, na anoe kisu lake, bimaana unakiweka kisu katika shingo ya mnyama na unachinja moja kwa moja mpaka unamaliza jambo lako hilo la uchinjaji, pasina kuinua inua kisu huku unapiga unainua kama unakata mti. Na kuna watu wapo wanachinja kwa sampuli hii, na yote ni kutokujua sheria za uchinjaji na fiqh ya uchinjaji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuelekeza huu umma pindipo wanapotaka kuchinja au kuua mnyama ambaye ni wa hatari, labda yule anayekuja kwa madhara kwa ghafla, huyo utamuua kwa sampuli ya ujio wake pasina kupata dhambi juu ya hilo. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.